Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi jaana bikitabika shamsi fi duhaha wa bisunnatika alkamari idha talaha faman tamassak bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man lam ya'rif bihima dhalla fi dhulumati kallayli idha yaghshaha. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu na kwa nafasi hii ya kukutana na ninyi ndugu zangu katika imani ya Kiislamu. Makutano haya Allah ayafanye kuwa ni makutano ya kheri na yawe sababu ya sisi kuipata pepo tunayoitamani. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, nishukuru pia kwa mapokezi haya na kupata nafasi hii ya kuzungumza na ninyi. Taasisi zote ambazo ustadhi amezitaja kwa usahihi, na kila mmoja, hata yule ambaye hahusiki na taasisi yoyote lakini amefika hapa. Hakuna kilichotuleta hapa isipokuwa dini, kwa sababu dini inatakiwa kushughulikiwa. Sisi ndiyo tunaotakiwa kuishughulikia dini. Kwa hivyo, kwa sababu dini ndio imetuleta hapa, nashukuru sana kwa nyinyi kufika, utulivu na usikivu, na nina imani tutakayokuwa tumeyazungumza hapa, Allah atajalia yatakuwa ni katika sababu za sisi kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na akhera. Kwa sababu yote haya ni ya kwetu, ya duniani ni ya kwetu na akhera pia ni ya kwetu. Hatutakiwi kusahau sehemu yoyote katika sehemu hizo. Pia nimshukuru ndugu yangu Hamza Mahane, kama alivyozungumza, tulikutana kwa mara ya kwanza Lubumbashi mwaka 2015 mwezi wa kwanza tarehe 10 mwaka 2015 mimi niliingia Burundi hapa, lakini nilipita kwa sababu nilikuwa naenda Kinshasa, lakini kwa njia hii ya kwenda kupandia ndege Bukavu. Huyu bwana alikuwepo hapa, lakini tulikuwa hatufahamiani wala hatujaonana. Tumeenda mpaka Bukavu, tumeruka tumeenda Kinshasa, tumekaa miezi miwili. Tulivyokwenda Lubumbashi ndio tukakutana na Hamza, naye akawa amefika kule Lubumbashi. Basi tukafanya kazi ya Allah, tukamtangaza Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo niliporejea Dar es Salaam, Hamza alikuja Dar es Salaam, akakaa kule, akapata ziada na yeye katika mambo ambayo anaweza akatumika kwa ajili ya Uislamu, na hakuna alichopoteza. Baada ya pale aliporudi Burundi, moja kwa moja akaanza kuingia katika majukumu ya kuhakikisha yeye anakuwa nafuu, anakuwa salama kwa Waislamu wengine. Na ndivyo tunavyopaswa kuwa. Kwa chochote ulichokuwa unakimiliki, unatakiwa wewe uwe nafuu, uwe salama kwa Waislamu wengine. Kwa hivyo nishukuru sana kwa yote hayo. Alhamdulillahi rabbil alamin.
La pili ni harakati ya leo, nitoe shukrani kwa kina mama wa Al Huda. Tumefika hapa alhamdulillah, kila mmoja tulikaa tumetulia kama nyumbani, kwa sababu katika kituo hichi cha watoto mayatima cha mama yangu Bi Mariamu tuko miongoni mwa watu wa mwanzo kwelikweli, yani kwa kupambania hichi kituo cha watoto mayatima. Leo afadhali hata ukiingia uwani unapaona palivyo. Mvua ilikuwa ikinyesha hapa, wallahi watoto ndani panavuja. Tulipambana kwa asilimia kubwa sana hadi kuziacha hizi kheri. Hakikisha kwamba katika maisha yako fanya jambo ambalo hata ukifa leo Basi waione alama ya Mariamu ile, alama ya Hadija ile, alama ya Amina ile. Yani hakikisha kwamba katika maisha yako usiingizwi kaburini ilhali umeiacha alama yako. Hivi unadhani waliojenga huyu msikiti kwa muda huu hapa tunavyozungumza wapate thawabu? Wanapata thawabu zilizokuwa kubwa kweli kweli. Yani hivi unadhani kwamba anavyowalea hawa watoto mayatima, mwezi unaokwisha sisi tulikuja hapa Kilioni kumpa pole hapa, alikuwa na kabinti kake hapa kadogo kazuri kweli, yani ukikaona unasema ni kibajuu hichi kitoto yani, lakini maskini ya Mungu katoto kameanza kuvimba tu kidogo tu, kuvimba tu kaupere yani, ikawa ni moja mwa sababu kamekufa, kamekwenda kaburini. Mimi na wewe tuna jeuri ya kiasi gani kushindwa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi na wewe tuna ujanja gani? Hizi gari ambazo leo Idena inapeleka watu hivi, hauamini kwamba kesho itatupeleka sisi?
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.